Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili swala zima la uongozi wa wanawake na tunao wachangiaji kutoka hapa Nairobi. Tunaye Bi Beth Syengo ambaye ni rais wa kina mama wa ODM. Kule Mombasa tunaye Maimuna Mwidau, mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali kadhalika tunaye ndugu Sami Muraya, mwandishi wa siku nyingi ambaye kwa wakati huu wanajishughulisha sana na masuala ya kina mama. Basi tuende kwa Maimuna. Kama ulivyosikia Muraya amesema kuna hili swala na Bi Syengo atalijibu hilo pia baadaye kwamba katika hizi shughuli za uteuzi wakati mwingine watu wanaoteuliwa pengine sio wale ambao wanahitajika sana kwa mtazamo wa wengine, pengine wana uhusiano wa karibu, ndugu jamaa na marafiki wa viongozi wa vyama. Unafikiria hili tatizo pia linachangia katika kurejesha chini hadhi ya wanawake katika kupigania masuala ya demokrasia?
Nabiswa chama kuchagua ama kuteua ama kuwapa fursa kupigania eneo lolote la bunge ama la wodi, hiyo ni sheria ambazo zimewekwa, chama kina fursa hiyo ya kuchagua. Lakini mara nyingi utakuta wanaojiwasilisha, wanaojumuika kwa urahisi na kwa ukaribu sana itakuwa ni watu ambao wametoka katika familia za kisiasa, wamejumuika katika masuala ya uchaguzi, ni watu ambao wana uzoefu wengi wao. Na ukiwa umetoka katika familia ya kisiasa inakuwa ni rahisi pia kuingia katika chama cha kisiasa kwa sababu watu huwa wanajuana. Na inakuwa ni kama ni mama ni rahisi kuingia kwa sababu pengine unamjua mkubwa wa chama. So wajua sasa vyama vyetu ni vina wenyewe, si kama ati nchi zingine kwamba chama ni taasisi kwamba mtu yoyote ambaye ni raia wa ile nchi anaweza akajiunga na akachukuliwa kwa usawa na mtu yoyote mwingine. Lakini kwa sababu ya desturi ya siasa zetu, hata mimi mwenyewe binafsi nikienda chama ambao ni cha KANU, nilisajiliwa nikifika miaka 18 na babangu, nitajulikana kwa sababu wazee walikuweko huku na wajukuu na watoto wengi wengi watakwenda na jina lake, anajulikana. Kwa hiyo huwa inakuwa rahisi. So kwa hiyo mara nyingi ukikuta jina limechaguliwa, amechaguliwa kwa sababu ukimwangalia historia yake, pengine babake ama babu yake pamoja na yule kiranja wa kile chama, watu wanajuana na watu watampa fursa zaidi yule ambaye yuko karibu.
Naam.
Lakini kwa upande mwingine kumekuwa na mabadiliko. Kuna vyama vimejitokeza ambavyo vimechukua watu ambao pengine labda hawana historia hiyo, na lakini wana ule uwezo wa kwenda kufanya kampeni ama ana uwezo wa kusaidia chama kwa njia moja ama nyingine, na amejihusisha. Mara nyingi majina yao pia yameweza kuwasilishwa na wakapata zile fursa. Sasa kwa kina mama peke yake hatuwezi kusema haya ni masuala ya kina mama peke yake, na ningependa hata dadangu Syengo afanye bidii ahakikishe kwamba wanapokuwa wanaendeleza masuala ya kina mama waangalie na hawa wasichana wanaokuja sasa, kwa sababu mara nyingi hawajui njia ya kuanza kuingia kwenye siasa, na wajaribu njia nyingi ya kuwaandikisha na wao wawe wanachama, waingie katika zile youth league zao, ili na wao wapate ile fursa ya kujifundisha. Wanapokuwa tayari na fursa zikitokea, watakuwa wameweza kujihusisha.
Naam.
Ni vigumu sana mwanamke peke yake kuingia tu moja kwa moja. Labda uwe umeingia maendeleo ya wanawake, umejibobea huko, umejua kuhamasisha wenzako, ama kwenye vyama vidogo vidogo, halafu ndo kaingia kwenye chama labda kama ODM hivi. Maanake chama ODM ni kikubwa pamoja na chama cha Jubilee. Lakini kuna vyama vingine ni vidogo vidogo pia vinaendelea kukua kwa sababu vinahusisha kama wanafunzi wamemaliza chuoni, wana uzoefu pengine wa kuhamasisha wenzao, pengine wana uzoefu wa kuandika mavitabu fulani yanayotakana katika chama, ama wana uzoefu waweza kuzungumza katika runinga kuuza kile chama. Kwa hiyo inategemea ni njia gani ambayo waweza kujihusisha na ukapata kujulikana na ukaonekana ukawa katika wale ambao watateuliwa.
Naam, asante Bi Maimuna. Kwa hivyo tutajua pia nambari yako ya KANU ni gani, kwa sababu umesema wewe ni mwanachama wa KANU wa siku nyingi. Sami Muraya, wewe unasemaje kuhusu hili swala la kuna juhudi za vyama vya siasa kuhamasisha umma, kwa mfano chama cha ODM kama alivyosema Bi Syengo, Kuhamasisha umma na kina mama kuhusu namna ya kujiendeleza kisiasa. Wewe unafikiria hizi juhudi zinaangaziwa kisawasawa na zinafikia wale walengwa wote ama kiasi kikubwa cha walengwa wanaohitajika?
Wanaziweka kama chama cha ODM kuhakikisha kwamba kuna hamasisho ambazo zinafanyika haswa kwa kina mama kuwaeleza kwamba wajitokeze kwanza kuwania viti hivi, na pili pia kuna wananchi kupiga kura, na kuna hilo swala ambalo ulilizungumzia awali kuwa najua lilikuwa ni swali kutoka kwa mmoja wetu, lakini lilikuwa swala la wapiga kura ambao ni wengi kabisa nchini ni wasichana na kina mama, na swali lenyewe likaulizwa, mbona hatupati kina mama wengi wakiongoza? Na nitasaidia kujibu hilo swali na pia kujibu swali uliloniuliza pamoja, kwa sababu zote mbili zinaambatana. Na zinaambatana kivipi? Hamasisho ambayo inafaa kufanyika kutoka kwa vyama kwa sasa inafaa iwe kuhusiana na vile jinsi kina mama wanafaa kujibeba wakati wa uchaguzi ama wakati wa kampeni, na pia kujua vile kustahimili maneno ambayo yanarushwa na wanaume, kwa sababu mara nyingi ukiangalia wanaume kwenye siasa wakati wanabishana na kina mama utapata kwamba kuna maneno ambayo hutumika sana sana, na wanaume hutumia kina mama kuwapiga kina mama wenzao, kwa sababu utaanza kusikia mtu ameanza kuja kusema tuseme kwa mfano mwanamke fulani ni malaya, yeye ameacha bwanake na watoto wake nyumbani, ameacha kuwapikia ama kuwahudumia, saa hii kazi yake ni kuzunguka huku usiku akiomba kura. Na kina mama wengi ambao wanajua majukumu ya kina mama, kuna wale ambao wataguzwa na swala hili. Utapata kwamba watakataa kumpa yule mama kura kwa sababu ya maneno yaliyosemwa na yule mwanaume ambaye alikuwa anamharibia tu huyu mama jina, kwa sababu wote wanapiga hizo kampeni usiku, kwa sababu hata mwanaume si kusema ati hafai kwenda kwake nyumbani mapema, anaweza akaenda kwake nyumbani mapema akitaka. Kwa hivyo hili swala la kuwa na kina mama wengi ambao ndio wapiga kura na wasichana, na pia kuangalia ni hamasisho zipi ambazo zinafaa kufanyika, mimi kwangu nasisitiza kina mama ambao wanataka kuingia kwenye siasa waambiwe, usijaribu kujifananisha na wanaume, njoo uza sera zako. Ukiuza sera zako, pengine mtu akikuharibia jina, usijaribu kubishana naye, usijaribu pia kumtusi, kwa sababu atakuwa ametimiza lengo lake ambalo ni kukuharibia jina. Kwa hivyo Nabiswa, natumai nimeweza kujibu swali lako vizuri na swala lile lingine ambalo lilikuwa limeulizwa. Asante.
Naam. Asante sana. Lizi Adundo Yogo anasema anafuata kipindi anasema kinashuka vizuri kama maji na samaki. Huyu lazima ni mtu wa ODM, anajua mkubwa wake yuko hapa. Bi Syengo, wewe unasemaje kuhusiana na alivyosema Muraya, mnapokuwa katika shughuli za kampeni wakati mwingine mnadhalilishwa na wanaume na kadhalika. Unasemaje kuhusiana na hilo? Mwanamke ajipangaje kukabiliana na hizi changamoto ambazo inaonekana wanaume wamezoea sana?
Asante. Hakika Sami Muraya amesema ukweli kwamba wanaume hutumia wanawake kupiga wanawake wenzao makumbo kwa mambo ya kisiasa. Lakini ningesema kwamba mtizamo wangu ni kwamba sasa tuwe na mwamko mpya ya kwamba wanawake tupendane, wanawake tusimame mmoja na mwingine, na wanawake wajitokeze ili kuhakikisha wamechukua uongozi. Kwa hivyo hakuna haja ya kurudisha maneno mabaya kwa mabaya. Kama mwanamke anatafuta uongozi na atusiwe na mwanaume ama na mwanamke mwingine, asirudishe. Maana ninajua kwa siasa ile kazi mwanaume anafanya ndiposa apate kuchaguliwa ama apate uongozi. Mwanamke anahitajika kufanya maradufu, mara 3, 4, 10 zaidi ndiposa apate uongozi. Maana jinsia yetu jinsi ilivyo, sisi ni wadhaifu kimawazo saa zingine, ndiposa tunafunjika moyo haraka. Lakini ningehimiza kila mwanamke ambaye anajitokeza kutafuta uongozi awe na roho ngumu na ajitokeze akijua kwamba uongozi si wa jinsia, kiongozi ni kiongozi. Kwa hivyo mwanamke asife moyo, ajitokeze na ajue atafanya kazi ngumu zaidi kuliko mwanaume ndiposa apate uongozi. Nikirudia yale dada yangu Maimuna aliuliza kuhusiana na uongozi wa kina mama ama kina dada wachanga. Kama kwa chama cha ODM Women League tumeweka mikakati ya kuhakikisha tuna membership ya wale kina dada wachanga. Tuko na mradi unaitwa Wachanga na Walio na Nguvu ama Young and Vibrant. Ndiposa wanadada wachanga kutoka colleges, wale ambao hawajafikia kuwa hata umri wa mama, hao wote wanahitajika kwa siasa na kwa uongozi. Kwa hivyo tunawashika mkono, tunawaelekeza kwa siasa, tunawapa mafunzo, tunawahamasisha ndiposa hata wao wajihusishe na wahusike na wajitokeleze, hata wao wachaguliwe. Asante.
Na Maimuna, we unasemaje? Muraya amesema kwamba na wewe umekuwa kwenye siasa pia, kwamba hata ukitukanwa huko nyamaza tu, endelea na mambo yako. Wewe unaweza kunyamaza kweli?
Mimi Nabiso nafikiri huwa nashindwa kunyamaza. Ukitupa jiwe mimi pia natupa jiwe, kwa sababu siasa haina adabu. Unajua ni
Unasema jino kwa jino na shavu kwa shavu, sio?
kabisa, maanake unajua ukiamua kujiingiza, kujitosa katika uwanja wa siasa, na kama una ufahamu na una mazoea, ni kwamba lazima uwe na ngozi ngumu. Wazungu wasema thick skin. Lazima uwe na ngozi ngumu, kwa sababu yale atakuacha hiyo kwamba kutukanwa hadharani sio kitu. Kuna kwamba waweza ukapangiwa mambo chungu nzima kama mwanamke ambayo yanaweza kuleta athari kubwa katika maisha yako. Na hili halitokani kwa wanawake peke yake, hawa halifanyiwi wanawake peke yake. Angalia viongozi wanaume wangapi ambao wameweza kutegeshwa kwa sababu pengine ya udhaifu wa ulevi ama udhaifu wa kupenda kubeba wanawake barabarani, na wameathirika sana, si wanawake peke yake. Haya yatokea kwa mtu yoyote anataka uongozi, pengine ana wapinzani, mpinzani atatafuta mbinu ya kila aina akuangushe. Sasa pengine tukirudi pale kwa lile swala, kwa nini wanawake hawachagui wanawake wenzao, ni swali zuri sana alilotoa mchanganuzi mwenzetu Amin Mwidau. Ningetaka kumjibu hivi. Hii jamii tunaotoka sisi na wengine wetu wengi Afrika, India na kwengine, ni jamii za mfumo wa dume. Na huu mfumo dume umeupanga kazi ya mwanamke na kazi ya mwanamume. Kwa hiyo kazi ya mwanamke kwenye mfumo dume ni kazi ya ndani, si ya nje. Mwanamume kazi yake ni nje. Na ukiangalia malezi yetu tunapokuwa tunakuwa, mtoto wa kike anapewa kazi za kukaa ndani, haonekani kule nje uwanjani, na mtoto wa kiume anakuwa nje kule, anacheza mipira, anafanya shughuli zote nje. Kwa hiyo siasa pia wameipangia wanaume kwamba hii ni sehemu yetu sisi wanaume. Ndio maana unaona chuki inakuwa kubwa, unaona hasira inakuwa kubwa, mtu anaweza akatoka akataka kumpiga yule mwanamke, ambapo na hataki kubagua mtu, lakini hawa wanaume tunaozungumzia ndio ni kaka zetu, baba zetu, unaona.
Naam.
Na usifikiri hati yule mwanamume mwingine hana dada mama huko nyumbani, pia yeye anaye, lakini kwa sababu ya madhehebu yetu na ule mfumo tuliokulia nao, ukifika miaka ya kupiga kura hawezi kubadilika kwa siku moja. Yale mawazo ni yale yale kwamba huyu ni mwanamke tu atafanya nini, huyu ni mwanamke. Na wanawake nao wameshaambiwa kiongozi ni yule ndugu yako mdogo wa kiume, yule ana miaka miwili uliomshika mkono akaenda nasari. Sasa we mtu mzima mwanamke utaonekana huwezi kukata kauli mpaka mtoto wa kiume awe karibu. Haya ni masuala ambayo tumekulia nayo, twayajua, na ni masuala ya jamii, yatachukua muda mrefu kubadilika mpaka watu waweze kujua kwamba mwanamke na mwanamume wote ni binadamu na ni viumbe ambao wanaweza kuwa na ujuzi wa aina tofauti tofauti.
Naam.
Kwa hiyo hili ni swala ambalo kwamba wanawake hawezi kuamka tu akasema kwa sababu ni mwanamke mwenzangu nampigia kura. Sasa itakuwa ni demokrasia aina gani? Wachagua kiongozi kulingana na maoni yake. Kwa hiyo wanaume pia waangalie na muangalia kiongozi kulingana na maoni yake na msimamo wake, sio jinsia yake. Isiwe sababu kwamba tutapiga kura kwa sababu ya jinsia, la.
Naam.
Twapiga kura kwa sababu ya uongozi fulani, msimamo fulani. Kwa hiyo wanawake hawezi kurudi nyuma akasema tupige kura kwa sababu ni jinsia yetu. Haya, kama umempigia kura yule naye hana mwongozo, hana msimamo, wala sio kiongozi.
Naam.
Sivyo siasa inavyokwenda. Kwa kifupi kabisa nataka kusema kwamba wanawake wanaweza, na mfano mzuri tumeuona hapo ni Mama Samia, mama ambaye amebobea na tumeona vile ameshika usukani vizuri, na kuna wanaume chungu nzima chini yake, hakuwadharau. Alipochagua bunge lake, alipokuwa anaongeza baraza lake, aliangalia wale wanawake wale ambao wana uwezo wa kuongoza, na akachukua na wale vijana wana uwezo wa kuongoza, na akaongeza wengine wanaume wanaweza kuongoza.
Naam.
Hakufanya ubaguzi. Hivyo ndio siasa inavyotakikana hiyo.
Naam, asante Muraya kwa sekunde 30, lakini naona kina mama wanakusifu hapa sana kwamba unawatetea. Nafikiria rais ambaye atakuja anaweza kuchagua kuwa waziri wa masuala hayo, utafanya kazi nzuri. Kwa hivyo kwa sekunde 30 unasemaje?
Kwa sekunde 30 nafurahi vile Mama Maimuna amezungumzia swala la siasa, na lazima kila mtu awe na ngozi ambayo ni nzito wakati unaingia kwa siasa. Lakini pia Maimuna ukamalizia na kusema kwamba tuangalie Mama Suluhu, yeye amekuwa ni mama ambaye amejibeba. Ukiangalia katika jamii vile ambavyo amekuwa akizungumza hata kabla awe rais, akiwa makamu wa rais, akiwa wakati alikuwa waziri, kuna vile ile nidhamu ambayo aliyokuwa nayo ilikuwa ni ya kuuza sera zake, haikuwa ya matusi ama ubishi ama kujaribu kujisawazisha na wale ambao wanabishana nao.
Naam.
Kwa hivyo nirejelee pale niseme kwamba kina mama wanaweza, tuchagueni kina mama. Na kwangu mimi nafurahia sana kuona kazi ambayo Mama Suluhu anaifanya, na pia nangoja sana kumuona Martha Koome kama jaji mkuu, kazi ambayo ataifanya katika judiciary.
Naam. Naam, asante Bi Sengo kwa sekunde 30 unasemaje kauli yako ya mwisho?
Hakika nitasema kwamba kina mama wanaweza kuwa viongozi wema zaidi. Hakika nataka tutizame tu mfano moja. Tunapoenda mashuleni ya msingi, utaona vijana na wasichana wako darasa moja, na utaona kwa masomo hata kuna wale wasichana ambao watashika nambari la kwanza, la pili, la tatu na wanashinda vijana, watoto vijana.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wamama tuko na akili sawa na wanaume. Kwa hivyo wamama tunaweza. Nikimalizia kwamba nikitazama nchi jirani ya Tanzania kulipatikana suluhu, hata Kenya kupatikane suluhu hapa, wamama wakichaguliwa wengi zaidi kwa viwango tofauti tofauti.
Naam. Naam, asante sana. Tumekuwa tunajadili suala zima la uongozi wa wanawake. Tumekuwa na Bi Beth Syengo, huyu ni rais wa kina mama wa chama cha ODM. Vile vile tumekuwa na Sami Muraya, huyu ni mwanahabari wa siku nyingi. Hali kadhalika tumekuwa na Maimuna Mwidau kutoka Mombasa, mchambuzi wa masuala ya siasa. Taarifa za KTN leo wikendi zinakuja kwa muda usiokuwa mrefu na Cecilia Wakesho Madhuva. Mimi ni Paul Nabiswa.